Watazamaji wa Didas TV, leo ni siku nyingine tena na huu ni wakati mwingine, jioni nzuri kabisa, tuko Buffalo, New York. Naitwa Das Jona na hiki ni kipindi chetu kabisa. Nimekuja kutembelea kiongozi wa Babondo Buffalo hapa New York. Yes, na niseme nitoe pole sana kwa misiba ambayo inaendelea kutokea hapa Marekani, zaidi sana upande wa vijana. Kwa wiki hii tumepoteza vijana wawili ambaye mmoja ni mwimbaji wa nyimbo za gospel kutoka kwenye industry ya hapa Marekani ambaye anatambulika kama Stefani ambaye alifariki upande ule wa Iowa City, na kijana mwingine ni Drogba, wengi wanamfahamu zaidi sana kutoka Atlanta, Georgia. Yes, na hapa nimemtembelea kiongozi kama nilivyosema, japokuwa wengi wanamfahamu, lakini atajitambulisha tena kwa wale maybe kuna wale ambao hawajamfahamu na wafahamu majina yake. Ni kiongozi wa Mbondo Buffalo na nimekuja kuongea naye mambo mbalimbali ya kuhusu jamii na mambo kama hayo. Yes, karibu kiongozi na habari za jioni.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mimi naitwa King Asukul Resor, lakini wengi wanazoea kuniita Igwe.
Okay.
Sasa hivi wengine wanaita Peter Mboka. Kwa sababu mimi toka nimeanza kuongoza Babondo hapa sikutaka kuitwa presida, nikaona hakuna haja ya kuitwa presida, nikaanza kujiita Peter kwa sababu najua mtu akiitwa presida ni mtu mkubwa kiasi gani na majukumu yake ni yapi.
Mhm.
Alafu kuna yule anaitwa Apita Ambuka, majukumu yake pia ni yapi. So ukiangalia kuongoza Babondo haijanifanya mimi kuwa presida, inanifanya kuwa Apita kulingana na majukumu ambayo niko nayatekeleza.
Ofisa. Mhm.
Yeah, so kama ulivyosema mimi ndio kiongozi wa Babondo wa Buffalo.
Okay.
Yeah.
Yes, na kitu kikubwa ambacho kimenifanya nije nikutembelee siku ya leo ni kuhusiana na kinachoendelea hapa Marekani, zaidi sana upande wa vifo na vifo katika hii miezi mitatu tu, ukitathmini na ukiangalia, kuna zaidi ya vijana watano ambao wamefariki, na ukitathmini vifo vyao baadhi ya ajali, wengine wamekufa ghafla, amekuwa amelala akakutwa maiti, mambo kama hayo. Sasa we ni kiongozi wa Mbondo, we ni kiongozi unaongoza watu na wanaofariki zaidi sana ni vijana, na hiyo inawapa watu wengine uoga sana na kushindwa kufahamu why vifo vinatokea kwa siku chache, watu wengi wanafariki kiasi hichi. We kama kiongozi, we kama mtu wa jamii ambaye unaongoza watu, na hitaji tuanzie hapo, una kitu gani cha kuzungumza zaidi sana kuhusiana na hivyo vifo?
Kusema ukweli, mimi kwanza, mimi kama mimi, kama tuseme kwa upande wa mtu kuwa kiongozi, alafu mahali ambapo wewe unaongoza mtu afe, inaumiza, alafu inaleta hofu, unaona, kwa sababu wakati unaongoza kuna zile rekodi unakaa nazo, unasema wakati wa uongozi wangu watu kadhaa walikufa, unaona, na hawa waliokufa walikufa kwa maradhi gani?
Yeah. Yeah. Okay. Okay. Yeah.
Umeelewa? Walikufa katika mazingira gani? Unaona, kama kiongozi.
Okay. Yeah.
Alafu kuna yale maisha ya kawaida kama mwanadamu wa kawaida, raia tu, mtu huyu umelazwa hospitalini, alafu mtu ambaye umelazwa naye katika hodi moja amefariki.
Mhm. Yeah.
Ina maana kitanda chako kiko hapa, chake kiko hapa, alafu huyu hapa amefariki, wewe uko mzima, wewe unajiona maiti tayari.
Yeah.
Si unaelewa, si ndio?
Ndio.
Unajiona maiti kwa sababu gani? Kwa sababu wa karibu nawe amefariki.
Yeah.
Na kama mtu ambaye yuko karibu nawe amefariki, wewe unajiona wewe unasema anytime, muda wowote na mimi naweza nikafariki. That's the problem.
Okay.
Umeelewa, si ndio?
Ndio.
Na mimi toka niwe kiongozi hapa watu wameshakufa, si ndio? Wengi sio zaidi ya I mean, chini, sio chini ya nne, ni nne kupanda toka uongozi wangu.
Okay.
Lakini kuna wale ambao wamekufa na misiba, at least unaelewa, unasema na huyu alikuwa mdhaifu, amekuwa mdhaifu kwa muda wa kutosha, madhaifu yake tunayajua, si ndio?
Mhm.
Mungu akaamua kumchukua. Unajua kuna wakati unaumwa na unasema bora Mungu angenichukua, hiyo tunaelewa.
Mhm.
Lakini sasa kuna hawa ambao watu ambao wanakufa siku hizi, to be honest, mimi kwanza siwafahamu.
Yeah. Okay.
Unajua mimi sikukaa Nyarugusu, mimi nilikuwa Kenya, siwafahamu.
Yeah. Okay.
Lakini haijalishi mtu unamfahamu ama haumfahamu, kama nilivyosema, mwenzako akifariki you are next, wewe unafuatia. Sasa ukiona mwenzako amekufa, Na kuna kitu ulipaswa kufanya hukufanya, trust me, wewe utakuja ukufe baada ya huyo mtu. Na usipokufa wewe, ndugu yako atakuja akufe. Huyu jamaa Stefani, mimi binafsi msiba wake umenigusa sana. Sijawahi kumuona, sijawahi kukutana naye, wanga namsikia. Naonanga nyimbo zake, afu ule wimbo wao wa nini wa nimemfuata Yesu.
Ule na enjoy.
Nimempata Yesu, Na enjoy.
Okay.
Ndio nilimuona ule jamaa. Lakini maybe tunaweza kuwa tumeshakutana katika mambo ya pita pita, lakini kukaa naye sijawahi kuzungumza naye. But kuna vile niliguswa na msiba wake. Not only him, sio yeye peke yake, lakini kuna watu wengine walikufa nyuma. Kuna huyu jamaa anaitwa Drogba, sijawahi kumuona, but kuna dada mmoja ako na TikTok.
Okay.
Alikuwa anazoea kumrekodi akifanya vituko vyake kule. Alafu anamrekodi, tunamuona kupitia tu mtandao tu. Kuna ile kitu mtu anafanya unacheka, maisha yako yanaendelea. Unaona?
Ndio.
Like hatuko karibu, lakini kuna vituko jamaa alikuwa anafanya na vinatuchekesha. So kulikuwa na umuhimu wa kuwa na yule mtu katika jamii. Unaona? Sasa kama kiongozi, na mimi umri wangu sijakuwa mtu mzima sana, niko katika rika ya vijana hapo. Sasa nikasema hii kitu we have to talk.
Ndio.
Lazima tuongee. Kwa sababu gani? Tusipoongea hii kitu itaendelea na kesho kesho kutwa tutaisha. Na hii kitu unajua kuna watu wanachukulia hii kitu kama vile mchezo. Hii kitu ni global, ina maana inafanyika katika ulimwengu mzima, sio hapa Marekani tu. Tanzania hii shida iko.
Okay.
Kenya hii shida iko. Why? Sasa hivi Tanzania kuna kitu kimekuja, ajali za pikipiki. Hiyo kitu iko Tanzania saa hii.
Yeah.
Mtu akifanya ajali ya pikipiki, yani ukisikia tu kuna mtu amefanya ajali ya pikipiki, he's gone. Huyu ameenda. Akifanya ajali ya pikipiki, huyu ameenda. Trust me.
Okay.
Ajali yoyote ile, ukifanya ajali pasipokuwa na mkono wa mwanadamu, kuna two probabilities. I mean three. Either ufe papo hapo, uumie vya kutosha, ama yani ifike mahali upoteze fahamu, ama usiumie kabisa. Hiyo ni ajali. Mimi nishafanya ajali ya pikipiki tena hapa Marekani. Umeelewa?
Yeah.
Mimi wanga nasema because hapakuwa mkono wa mtu, mimi ndio maana nilipona, because kwenye niliangukia, nikikuonyesha kulikuwa kile kihydro cha maji kilikuwa hapa na nikaangukia hapa, but trust me, kama angekuwa mtu ako pale amehusika, I was gone.
Oh. Yeah. Kweli kabisa.
Sasa saa hii Tanzania inakuwa ni kidogo, unasikia tu amefanya ajali ya pikipiki na amekufa, amefanya ajali ya pikipiki na amekufa. Unasikia bodaboda mwenye anaendesha amepona, mwenye amebebwa anaenda. Kwa hiyo ule mwenye alikuwa anaendesha bodaboda alikuwa na seat belt? Hapana. Kuna kitu gani alikuwa amevaa cha kujikinga nacho? Hakuna. Lakini because okay, anyways, watu wanasemanga mambo mengi, but mimi kwa akili zangu zile za haraka haraka, kuna mkono wa mtu, na tunapasha kuongea kama vijana, tunapasha, enough is enough.
Yeah. Ndio.
Mimi nilivyosikia hawa jamaa wa huku Marekani wamefariki hawa, unaona, moyo wangu uliumia sana. Nikasema as a youth, kijana, kiongozi, lazima tutafute njia gani ya kufanya hivi vitu ndio tutengeneze haya mambo, haya mazingira isikuje kutokea tena. Na mimi nilisema, nilipost kwa status yangu ya WhatsApp leo, nikasema ifike mahali, I hope msiba wa Stefani utakuwa ni wa mwisho kijana kufa kiholela.
Yeah.
I said it and I mean what I said, no matter what, kwa sababu sisi hatuwezi kaa kupoteza poteza.
Okay. Okay. Yeah.
Sasa hivi kuna wale vijana wanaitwa wa Baba Mbutu na Mama Mbutu, wale vijana na waona ku TikTok, what they are doing is good. Unajua wanatufanya tunacheka, unajua, trust me, wewe wapee macho tu ndio uone.
Yeah. Yeah.
Tukiona wameenda kuendelea hivi, kuna mtu anawatafuta tayari. And sasa hatuwezi kuendelea hivyo. Ukiangalia Baba Mbutu na Mama Mbutu wanafanya vitu vizuri, wanaelimisha watu. I know they need a hand, wanahitaji mkono ndio wafanye vitu vizuri zaidi, but vile wao wanajisikia wanafanya na vile sisi tunawaona wanafanya vitu vizuri, but tatizo yetu sisi, mtu akipiga tu hatua pap, tunaanza kumtafuta. That's our problem.
Okay.
Na hiyo ndio maana mimi nikasema lazima tuongee. Mimi hii misiba kwanza tunapaswa tuikomeshe. Tatizo yetu ni moja. Community, nilisema tena hivi, nilipost tena siku nyingine.
Yeah.
Community ya Babondo Marekani mzima imekufa.
Yeah. Ndio.
And that's our weakness. Hayo ndio mapungufu tulio nayo sisi. Hiyo ndio shida tulio nayo na ndio chanzo cha hii misiba yote. Trust me.
Okay.
Unajua Tuachane na mambo ya mkono wa mtu huo, tuseme tu maisha ya kibinadamu ya kawaida.
Yeah. Yeah.
Sehemu popote pakiwa pana usalama, matatizo yanaingia. Sasa hivi community yetu haiko pamoja, kuna mgawanyiko. Kuna mtu mmoja, tuko na grupu ya viongozi wa Babondo Marekani mzima, aliandika akasema hivi, kiongozi wa vijana yuko wapi? Haya mambo yote yeye hayaoni. Umeelewa?
Yeah.
Mbona hasemi kitu? Mimi nikapanda kule nikasema, niliandika, sikutuma audio, nikaandika nikasema kiongozi wa vijana yupo, lakini hata kama akisema nani atamsikiliza?
Mm.
Na huyo kiongozi ambaye ataenda kusema ni kiongozi wa upande gani?
Mhm. Okay.
Umeelewa?
Kwa
Kwa sababu tuko na vibondo viwili Marekani.
vibondo viwili.
Unaona?
Yeah.
Ina maana upande ule wa mzee Bela Mabwe wako na kiongozi wao wa vijana, upande wa kiongozi Mkwala wako na kiongozi wao wa vijana.
Uh-huh. Okay.
Sasa okay, hatujui mwenye amekufa ni upande wa Mkwala ama ni wa upande wa Bela Mabwe. But all we know, mwenye amekufa ni kijana Mbondo.
Yeah.
That's it. Umeelewa? Lakini sasa okay, pamoja na kwamba tumejua ni kijana Mbondo amefariki, ni nini tunapaswa kukifanya sasa? Okay, vijana tunataka tufanye mgomo. Kwa mfano, sisi mwenye alikufa ni kijana, na sisi kama vijana tumeamua hivi.
Okay. Mhm.
Wewe kijana ambao unaamua hivyo ni kijana wa upande gani?
Na upande gani? Yaani ndio ndio.
Umeelewa?
Yeah.
That's the problem.
Okay.
Mimi kitu naweza kusema kwa vijana, tukubaliane kama vijana. Hizi kama wanaweza kunisikia mimi, hizi kamati zote mbili tuachane nazo.
Ndio.
Sisi kama vijana, kamati zote mbili, kamati ya Mkwala tuachane nayo, kamati ya Bela Mabu tuachane nayo.
Okay. Ndio ndio. Okay.
Sisi vijana tusimame, vijana kama vijana. My friend, hakuna mtu atatudharau katika nchi.
Ndio. Ndio ndio.
Trust me, hakuna mtu hawezi kutudharau because vijana tuko wengi, vijana ndio nguvu ya taifa. But hii division yenye iko kubazee inatudivision na sisi, na hiyo ndio inatupatia sisi weakness.
Okay.
Kuna ule udhaifu tuko nao. Kwa sababu gani? Hatuko pamoja. So mimi mawazo, mimi nitafanya kivyovyote vile, I'll try all my best. Nitajaribu kuongea na viongozi wa Babondo Marekani, tutengeneze kikao.
Mhm. Okay.
Nilisikia audio moja kule, kuna mtu ameita kikao cha vijana Marekani mzima tariki 30 kama 31 mwezi wa huu, mwezi wa 8. That's why we fail. Even no matter tuna fail. Unajua mimi nilifanya experience moja, nikatengeneza kikao, ile ilikuwa sherehe, kikao cha vijana Marekani mzima.
Yeah. Ndio ndio.
Nilikuwa nitaka tu niangalie what is really going on in our communities.
Okay. Yeah.
Lakini attendance ilikuwa iko poor, watu walikuwa wachache, na nilielewa kwa nini, kwa sababu ya division yenye tuko nayo. Viongozi wa upande wa Bela Mabo walisema wao hawakuwa informed. Viongozi wa upande wa Mkwala wakasema na wengine hawakuwa informed. And na nilikuwa na communicate now knowing that tutakuja tufanye kikao pamoja ndio tuzungumze haya, tunaweza fanya nini kama vijana. Kijana mmoja alikuwa live, sijui ni jana, anaitwa Alidos Lobel Mwana Sababa, anaishi Hawaii huko.
Mhm.
Alisema hivi, sisi tunasema mtu akifa tunasema amerogwa, akikufa tunasema amerogwa. Watu tumesahau kama kuna watu walikuwa wanaishi huko makambini, kila mtu alikuja Marekani kwa kesi yake. Kuna mtu alikuwa na diabete, kuna mwingine alikuwa na ukimwi, kuna mwingine alikuwa na nini, yale magonjwa mtu walemavu, wajane, mayatima, nini, vitu kama hivyo. Kupitia hizo kesi watu wakapata nafasi ya kuja Marekani, na yale magonjwa bado yako na watu, na ndio maana watu wengi wanakufa.
Yeah.
My brother, nilimsikia, sio vibaya. Sasa hii Marekani ni nchi ya huru, unaweza kusema chochote unachojisikia, but sometimes mimi nika take time ku analyze ile message yake.
Ndio ndio yeah.
To be honest, kufa sio vibaya. Mimi nimesema hapa katika uongozi wangu nimeshafiwa, that's true, lakini kuna ile misiba mimi nimepata hapa, mingine utasema of course huyu Mungu ameamua tu kuchukua, unaona. Lakini pia unaangalia umri wa mtu, amekufa na umri wa miaka mingapi?
Ndio ndio.
Okay, na kama mtu alikuwa mgonjwa Afrika, kwa nini familia yake isiseme wakati wa hotuba ya marehemu, huyu ndugu yetu alikuwa mgonjwa toka Afrika na ule ule ugonjwa wake wa Afrika ndio umembeba?
Ndio muua. Ndio.
Okay, tuta understand, but usikuje utuambie marehemu aliumwa kwa muda mfupi na mauti akamkuta. Okay, muda mfupi aliumwa nini?
Hakuna.
That's another problem. Watu wale watu wa familia zao wale, yani wenye mtu akiwa mgonjwa, don't keep quiet, just tell us, utuambie fulani ni mgonjwa na anaumwa hivi.
Ndio.
Kama tuna uwezo wa kumsemea sisi tumsemee. Kama wajomba zake wameshindwa, we can talk and find a solution. Nilisema tusikuwe na zile pressure za kuanza kukongoa pesa juu ya kusaidia mtu ameshakufa. Let's do it when somebody is still alive. Tufanye wakati mtu bado yuko hai. Umeelewa, si ndio? Eh?
Ndio ndio.
Tumeona watu wengi wameumwa wakaugua kabisa vya kutosha, lakini mtu akasimama na kuwasemea, sasa hivi wako hai. It's simple like that. Na sisi ni wanadamu, dhamiri ni askari. Ukishakia like huu ugonjwa kuna mkono, Just stand up and talk. Simama na useme. Niliona video moja ku TikTok. Jamaa mmoja anampea mama yake makavu live. Ma bole mloche, ma wataka e. Niliona hiyo video. And what I said, ule kama ingekuwa ni Ivoni, mama yangu mimi, she was gone. Mimi of course namwambia mama yangu.
Ndio.
Nikisikia hata majirani tu anasema like maybe uko na hiyo boro, you are gone, umeenda.
Yeah.
Mimi huwa nashukuru Mungu, sisi katika hii dunia tuko nane na sisi wote tuko hai.
Ndio. Okay. Yeah.
Baba yetu ndo alifariki, lakini tunaelewa at least alikufa na miaka ya kutosha, lakini alikuwa ni mdhaifu pia na hivyo.
Ndio.
Lakini kama tunaweza endelea mwa hii system, mtu anakufa, tunachanga pesa za kusaidia familia iliyoachwa, tutaisha. Kuna maajali wewe unazisikia, si huko Marekani?
Yeah, nazisikia ndio.
Watu mnafanya ajali, mko watu 10, mnatoka kazini, either mnaenda kazini, alafu mtu mmoja anakufa, 9 wanapona. Sasa si tuko hivi, mmoja ako hapa, mwingine ako hapa, mimi niko hapa nakufa. Sisemi mimi nife, huu ni mfano tu, sababu tunaviona, si ndio?
Yeah, ni mfano.
Huyu ako hapa apone, huyu apone, mimi nife.
Yeah.
Like to be honest, sasa sema tu tunajiuliza, Tulishaona maajali za magari sisi, gari ina flip hivi inapinduka, lakini watu wanatoka huko wazima.
Yeah. Yeah. Yeah, mtu anachomoka, yeah. Yeah.
Tushaviona, si maajali zilishafanywa hapa.
Ndio.
Tuko na watu hapa wanakuja hapa saluni, ukisikia stori zake za maajali unashangaa, but because there is no somebody's hand, watu wanatoka huko wazima.
Yeah.
But mtu akiweka mkono tu pap, anaenda. So mimi kitu ningeomba vijana tusimame, vijana tusimame, tuachane na ebondo ya Mkwala, tuachane na ebondo ya Ebela Mabu. Tusimame sisi kama vijana, tukae tuchunguze hivi vitu vinaendaje. Nasikitika sana kwa sababu haya mawazo yote yanakuja. Saint Stephanie ameshaenda, Drogba ameshaenda, majuzi hapa Ivoni alikufa, mtoto wake akakufa na nani na Pepsi.
Ameshaenda. Pepsi, yeah.
Unaona?
Yeah.
Ule kijana Pepsi na mimi simjui pia.
Yeah.
Namsikianga tu, nimsikia mle wimbo ya Nyago ile ya Egwagude.
Yeah. Alikuwa support wale Pepsi, alikuwa support wale.
Oya Pepsi, nimsikiaka pale.
Yeah, alikuwa support.
Nilivyokuja kusikia msiba, nikasikia sasa ndo mtu akasema kuna ule Rich Kelo, simjui na mwanako kwenye mitandao, akasema yule ndo wakati wa wimbo anaimba wa kumwaga, yule ndo alifanya yeye Rich Kelo aimbe muziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Somebody like that tunampoteza katika jamii. Ile ni nguvu kazi tunapoteza. Umeelewa, si ndio?
Yeah.
Ile ni nguvu ya jamii tunapoteza.
Ndio.
Yule Ivoni mwenye alikufa, she was a young lady. Angefanya vitu vingi. Mtoto wake mwenye alikufa angefanya vitu vingi. Trust me. Imagine katika ajali watu watatu wanakufa vile tu, just like that.
Yeah.
Ah man, sometimes we need to sit and talk about this.
Okay.
Tunapaswa kukaa na kuzungumzia haya mambo.
Okay.
Bila hivyo tutaisha. Kule Nyarugusu mu RN, mimi sijawahi kuishi Nyarugusu, tunasikianga tu.
Yeah, mnasikiana hiyo.
Kuna kijana mmoja alikuwa anatuma mikolo, alafu alikuwa anasema mukile ole ole taolo obakanya unge. Umwe jamaa hivi.
Yeah.
Huyo jamaa walimuua. Nyarugusu kule.
Walimuua kule.
Nyarugusu walimuua. Sasa kuna familia yake ilikuja. Wakati sanduku iko pale nje, tulisikia nyau ilizunguka hivi.
Yeah. Okay.
Baadaye ikasepa. Sasa familia ya yule kijana ikasema hivi, uno wetu sawa ta shida toto. Walivyoenda kilichofuatia ni misiba.
Okay.
Yani kila mwenye aliweka mkono alienda.
Lazima aende.
Sasa kuna kijana mwingine alikufa majuzi Nyarugusu huko. Tukaona hivi video kuku.
Yeah, kuku ipo juu ya na.
Yani kuku inakuja hadi njia. Sasa ule wewe unasema Mungu alitoa, Mungu ametoa. Jina lake libarikiwe. Like how? Umeelewa, si ndio?
Yeah.
Haina shida. Mtu akisema hivi wanasema ah, yule haokoki nini, sawa, haina shida. Msiba huu wewe uisikie hii habari kwa mwenzako. Ikitokea munyumba yako, kuna wakati unakuwa unakaa unajiuliza, hivi huyu ameenda? Kwa hiyo hatutaonanaka tena. Sasa unakuja yani unalia, unashindwa ufanye nini.
Yeah.
Kwa hivyo mimi kitu ningeomba tu vijana, as I'm saying all the time, tukae pamoja. Let's come back together. Hizi mambo ya vijana wa Mkwala, vijana wa Bela, tuachane na hivi vitu. Hao wazee wameshachanganyikiwa tayari. Wazee wameshachanganyikiwa, and I hope kitu kinacholeta shida ni personal interest. Hiyo ndio kitu kinatusumbua. Personal interest ni maana faida binafsi. Mtu anaangalia kuna watu wako nyuma yake, anaona ako comfortable na chenye yako anafanya, which is not right. Sio vizuri.
Yeah. Yeah.
Watu walipaswa wakae pamoja, tufanye kitu kimoja. Wazee wa Marekani mzima walishindwa kutengeneza Ebondo na kuwa moja. Wazee wa Marekani mzima wameshindwa kutengeneza Ebondo na kuwa moja. That's a big failure. Shame on us. Hiyo ni aibu kwetu.
Yeah.
Kwa hivyo vijana, we still have time to sit back together and solve this issue.
Tuachane mambo ya viongozi wengine wakubwa huko wa federal, tutengeneze sisi kama vile vijana. Tufanye kitu kimoja na tutakuwa na court yetu ya kushughulikia haya mambo kama haya. My friend, bila hivyo tutaisha.
Okay.
Because vijana wengi sasa hivi wanaendesha matruck. Na sasa hivi mtu akifa na ajali ya gari wanasema pombe.
Mhm.
Si umesikia?
Yeah.
Akifanya ajali kidogo wanasema pombe.
Mhm.
Ajali kidogo pombe. Tumeona wachungaji wa makanisa wamefanya maajali. Sio kwamba wanakunywa pombe.
Ndio.
But accident happens. Ajali zinatokeanga, si ndio?
Ndio.
Lakini kama hapana mkono wa mtu, amini maneno yangu, gari yako inaweza kujiviringisha hapa na kufika kule, lakini bado utatoka mgari unasema asifie Mungu.
Utasimama. Ndio.
Umeelewa? Gari yako inaweza kuanguka kivyo vyote, lakini bado ukatoka mzima. Lakini kama kuna mkono wa mtu, CO2 CO.
Lazima uende.
Wewe unajua CO kwikwi.
Wengi wa Yeah. Najua hiyo.
Kidogo ameenda. Kidogo ameenda. Kichwa kuuma ameenda.
Asilimia kubwa vijana, baadhi hata watatu wanne utakuta alikuwa amelala kuamka hayupo tena.
Unaona hapa?
Yeah.
Eh? Mtu siku za nyuma hapo kuna baadhi ya watu walikufa kwa risasi.
Yeah.
Wakaanza bana bado lungana, bana wabo solabimo. Okay, sawa.
Yeah.
Saint Stefani naye jamaa hakuwa anakunywa, hakuwa anavuta sigara, hakuwa anakunywa pombe, hakuwa anafanya chochote, he never hold a gun.
Mhm.
Jamaa alikuwa tu yani yeye kama yeye. We knew him as a singer, gospel singer. Ndio tulimfahamu. Na yeye sasa alikuwa anavuta bangi.
Mm.
Eh? Ukiona hata mimi niliona picha ya yule jamaa akiwa amekufa, kuna vitu ameshawekwa kwenye pua.
Mhm.
Sasa kama tungejua yule jamaa alikuwa katika ile hali before akufe, trust me, hii Marekani tungeiunguza. Even if hatumjui yule jamaa, tungeiunguza because it's not simple tu tunapoteza watu kiurahisi hivi tu. Mimi I will die like that. Mimi nitakufa tu hivyo because bora nikufe nikimtetelea mtu kuliko kufa tu kizembe kizembe hivi, because we know tutakufa of course, lakini Biblia yenyewe inatuambia 70 80 kwa neema zake Mungu, lakini mtu anakufa na miaka 30, miaka 20, hiyo sasa ni kweli?
Okay. Mhm.
Kwa hiyo mimi ombi langu ni kwamba vijana, we need to come back together, tuachane hizo ma division za wazee because wazee wameshachanganyikiwa. That's true. Wazee wameshachanganyikiwa, wameshindwa kutengeneza. Mimi niko Buemusi, tunasikianga munasemwanga vitu, mimi nakuwa nawauliza hawa watu wanafia nini hapa? Is there something hidden?
Labda kuna chochote wanachokipata kuwa kiongozi kule au aje?
Hakuna kitu, hakuna, because
Labda kuna siri nzito wai inatokea hivyo. Wanashindwa kuweka familia pamoja.
hiyo ndio kitu natusumbua sisi, wale wazee kutokuwa pamoja, hiyo ndio shida.
Yeah.
So unaona kama hivi kuna wale wenzetu wanasema tuko na kauli hapa kutoka kwa kiongozi wa Babondo Marekani.
Yeah. Mhm.
Hiyo audio inasemekana Nyarugusu, sasa wanaisikiliza kule Nyarugusu.
Yeah, Ugusu. Okay.
Tote kenene audio ya saka ole elombochi ya Babondo Amerika. Elombochi atena nibo miweche mbomo no kambi ya batanga chamanga olubai eki.
Mm.
Na ichangana na bibatunda bino batu bale itabiyo bale bale na bana kilelila. Boy bo mona buli.
Mm.
Sasa si ndio ni sauti inatoka Marekani ya kiongozi wa Babembe Marekani.
Yeah, ndio. Marekani.
Sasa saa hii nani atatuma hiyo audio?
Hakuna. Kila mtu anajipeleka.
Hakuna.
Hakuna.
Tukienda kuonana Kongo kuko vita, tunapaswa kuonana na ambasada ya Kongo. Twende tuambie nini kinaendelea Kongo. Kiongozi huyu anaenda anasema vyake, yule kiongozi anaenda anasema vyake. Alafu tunajifanya tumesoma, tuko na akili. Brother, there is a problem. Kuna shida tuko nayo, lakini hatuioni sisi.
Mhm.
Amini maneno yangu. Mtu akiwa anaumwa malaria, si ndio eh?
Ndio.
Ukiwa unaumwa malaria, wewe mwenyewe unaumwa malaria wewe unasikia baridi sana.
Yeah.
Lakini mwenye yuko sio kukugusa hivi, mwenye yuko karibu na wewe anasikia joto kutoka kwenye mwili wako.
Karibu na wao Ndio.
Alafu unamwambia mimi nasikia mwili baridi, unajifunika kitu. Alafu mwenye yuko karibu na wewe anasikia ile joto inatoka kwenye mwili wako.
Yeah.
So that's the problem tuko nayo hapa Marekani, ebondo yetu sisi. Kuna mtu ambaye yeye anaongoza hii matatizo yote haioni. So unaona kwenye misiba hata wanaenda kupigania ma microphone kwenye misiba.
Mhm.
That thing doesn't teach them anything. Ile zile hali zote haziwafundishi kitu. Watu wanaenda kwenye misiba wanapigania microphone. I wanna talk, I wanna talk. Kiongozi wetu aongee. Ile at least iwaambie hakuna umoja. Na kuna haja ya kuja pamoja tuseme hawana tukilela bino mpaka lusuku beni.
Mm. Yeah.
Tulisikia hadi wachungaji walivingilia, wazee hawakuelewana. Wazee hawakuelewana. So sisi hiyo isituhusu. Sisi kama vijana tukuje pamoja tufanye kitu kimoja ambacho kitatusaidia kuwa tunatetea haki zetu sisi kama vijana. Kama vijana. Amini maneno yangu. Kuna kikao kimetangazwa kule kwamba vijana wote Marekani wafanye kikao. Hivi kuna vijana wengi hawana hiyo taarifa.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu gani? Yule mwenye amesema kwanza hatumjui.
Hajulikani ndio.
Hatujui kama ni kijana wa upande gani.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kuna wale wa upande huu Na wao wanasubiria upande huu waseme. Sasa hiyo that's a problem, hiyo ni shida. Kwa hivyo mimi ningeshauri tu vijana tuachane na hizo stori za hawa wazee, cause mimi najua wameshachanganyikiwa, wazee hawajui wafanye nini tena, na hiyo kuchanganyikiwa kwa wazee kumetupunguza sisi nguvu. Mimi ningeshauri vijana wa ng'ambo zote tukuje pamoja, tufanye mkutano, tuweke viongozi wetu watuongoze na tujue nani atakuwa anatusemea in case of anything. Kama vile vijana si Tanzania tunaviona UVCCM, vijana wa CCM wao, unaona, tunawaona vijana wa Chadema tunawaona because wako strong na kuna vitu wanafaa, lakini sisi tuko Marekani.
Unafanya.
Okay, sawa, matatizo ni mengi, ubize upo, lakini when it comes to issues like this tunapaswa kuja pamoja na tuzungumzie haya mambo, tujue nini tutakifanya after what happens. So tofauti na hivyo tutaishia tu hivi.
Yes, kwenye huu msiba wa Stefani, hapa katikati naona watu wengi walipaza sauti, ma voices zikatembea, wengine wakasema vijana sijui nini. Nadhani ulikutana na hizo voice kwa sababu umesema upo kwenye hizo grupu zao za emosi na nini. Nahitaji kwanza kufahamu baada ya msiba, baada ya mavoice kutembea, kuna hatua gani ambazo zinafanyika, labda watu wengine hawafahamu, au ndio hivyo vijana tu wana yaani vinaishia kwenye WhatsApp?
Unajua watu wetu wanapenda kuongea sana, na kuna watu wanaongeanga kwa sababu mwingine ameongea.
Ameongea, yeye naye anatongea, yeah.
Ehe. Kuna watu wanga wamaanishi kile wanachokisema.
Yeah.
Watu wenye roho kama hizi zetu like kusimama ni wachache sana. Mimi mawazo yangu ni kwamba baada ya huyu jamaa huyu tukimzika, tunamzika 17.
Okay.
Mimi nitajitahidi kujaribu kuongea na viongozi wa masiri na mastate, tufanye hiyo coalition ya vijana, surtout zile state na siri ambazo ziko na viongozi wa vijana, nizungumze nao, niwahimize watengeneze kikao cha vijana, either kwa Zoom kwanza, tukae na mada ikuwe tu moja, tufanye debate kulingana na problems affecting youth in America.
Yeah.
Unaona matatizo yanayokabili jamii ya vijana ambayo ni Babondo hapa Marekani.
Yeah.
What may be the source? Nini inaweza kuwa ndio tatizo? Chemchemi ya hayo matatizo inaweza kuwa ni nini, na ni nini tunapaswa kukifanya? Baada ya hapo, si tuko na viongozi wa vijana masteti na masiri?
Yeah.
Wale vijana wale wakae pamoja, watengeneze kiongozi wa Marekani mzima. Sasa yule kiongozi yule ndio akuwa anatuambia what is going on and what do you have to do. Vijana tukikuwa na kiongozi wetu wa vijana itakuwa ni vizuri zaidi.
Yeah.
Kwa sababu gani? Sisi wote hatuwezi kusema na tukasikika, lakini kuna yule mwenye anatusimamia akisema, at least watu wanaelewa kwamba kuna mtu amesema kwa niaba ya watu fulani.
Fulani, yeah.
Umeelewa, si ndio? Eh?
Yeah.
Na najua hilo swala linaweza kufanikiwa, lakini linaomba ushirikiano wa hali ya juu. Kwa sababu gani? Of course, to be honest, msiba wa huyu jamaa huyu Stefano, mi binafsi umenikwaza sana. Huyu jamaa simfahamu kusema ukweli, lakini msiba wake umenigusa, nimesikia kusikitika sana kulingana na miaka yake, juhudi zake alizokuwa nazo. Isitoshe, just a father of two kids, mke wake ndio huyo amebakia. Tunaweza kusema kifo kimeandikwa, lakini kuna yule mwanamke mwenye analia, "Mungu, kwa nini umefanya hili kwangu?" Unaona, kwa nini umeamua hili linitokee? Tunajua kifo kimeandikwa na tumeokoka, tunajua hivyo, lakini kuna misiba ukiangalia unaelewa sio msiba wa huyu jamaa. Unaona, imagine na watu wengine, hii mambo ya mamedia hii sometimes ni mzuri because media zinapeleka taarifa kwa muda mdogo, watu wanafahamu. Hivi binafsi sikujua kama Sir Stefano alikuwa mgonjwa. Tuko na group sisi ya waimbaji wa Marekani mzima wa gospel, tunachanga ma 50 kule. Kama ile group ingekuwa ilitengenezwa wakati Sir Stefani ni mgonjwa, alafu tukasema tutengeneze group tujadili ugonjwa wa mwenzetu, my brother, ule jamaa wenda asingelikufa because tungejua, na kama familia yake ingekuwa imeweka mkono wangewajibishwa, that's it.
Mgonjwa, yeah,
Lakini kwa sababu watu walinyamaza, familia yake haikuambiana Sir Stefani ni mgonjwa, tukasubiria tu taarifa ya majonzi, jamaa ameshakufa, we have nothing to do. Hata tuongee, hata tupigane, tufanye aje, Haitabadilisha chochote.
Haitabadilisha chochote. Yeah.
Huyu jamaa Drogba naye the same thing.
Ndio.
Drogba hatulikuwa tumuoni tena.
Wanamuita King of Georgia. Tulikuwa tumuone. Imagine mtu kama vile King of Georgia anaumwa Georgia, watu hawaambiwa habari. Lakini akifanya vitu vituko vituko pale tunaambiwa. Kwa nini mlisahau kutuambia Drogba ni mgonjwa? Sisi ambao tunamjali huyo jamaa tunge stand up and talk up because of him, you know? Tungeongea na watu tunawaambia no, tunapaswa tujue Drogba anasumbuliwa na nini.
Yeah.
Tulistoka tunamwona jamaa anaanza kutembea na mtungi wa kupumulia. That's the problem. Maybe kuna vile tunajua na sisi tungesaidia jamaa angekuwa yuko hai sasa hivi. Kwa hiyo mimi nihimize pia watu wenye wako na watu ambao wanaugua. Sometimes be telling us, mwe mnatuambia, mwe mnaambia watu jamaa anaumwa, na kama kuna mtu ni mgonjwa but anaongea. Tulivyosikia kuna ule jamaa ule mdogo yake ya Follow Bugatti Kapul Matete, ule msanii wa Nyarugusu, ule mdogo yake alifariki.
Yeah.
Simjui Follow, tunamuonanga tu hivyo, lakini kuna mdogo yake alifariki.
Yeah.
So ule mdogo yake alifariki akiwa anaongea.
Okay.
Hey, Peter anaongea unjakela, hey. Oh, unjakela. Kama mimi ndio niko pale nakufa na oo wake.
Ndio.
Mimi kabisa kiro safi, sijalishi namjua Follow simjui, nakufa na oo wake tena vizuri sana.
Okay.
Because it's very impossible mtu anakufa alafu anaongea, what's the problem? But still tu anaenda.
Yeah.
Tushaviona sana mtu anakuambia amabi no munjakela, amabi no kabisa wamono unjake nose.
Yeah.
Na unasikia tu few days mtu ameenda.
Mtu ameenda, yeah.
No, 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 ule ni uzembe.
Ndio.
Ule ni uzembe kabisa. Mimi ningehimiza tu watu tuwe waangalifu sana. Misiba ya hivi hivi ya kizembe kizembe tusikuwe tunaikubali. Tunajua kifo kimeandikwa, lakini hapana, hii misiba ya hivi hivi sio mizuri. Kesho kwako, kesho yake kwa mwingine. Ukisikia mwenzako amekufa, maonde mamo bimo bibamo sola bibyo bato babamusambana bibyo bamusababisha bibi, sawa, because huo msiba sio ndugu yako ndo amekufa.
Sio ndugu yako, ndio.
Wacha itokee kwa nyumba yako ndio uone.
Alafu useme ni pombe maonde mamo.
Kisha useme ni mtu akuja aseme kwa masikio maonde mamo, wewe utajisikiaje? Lazima utaumia.
Yeah.
Unaona? Kwa hivyo mimi ningeshauri tu vijana, baada ya msiba wa huyu jamaa tukae pamoja. Tuzungumze ya kwetu, tuangalie what's going to be the way forward.
Okay.
Because tuna uwezo kama of course kama si unajua Wabembe waliweka Lonyeke. Lonyeke si iko because kutuambia kitu kilichofanyika sirini tukione kwenye mwanga. Okay, kuna kitu kilifanyika and we need to know what's really going on. Jamaa amekufa kimakweli cha Mungu Mungu ama hakukufa kimakweli?
Yeah.
Na kama sio kimakweli, what do you supposed to do? Watu wenye walihusika wawajibishwe.
Yeah.
But tofauti na hivyo nilisikianga kuna baadhi ya watu, kuna watu walikufa hapa Marekani, watu wakasimama wafuatilie ile misiba ilikuwa aje, lakini familia zao zikasema muache tu, sisi ndio familia, wewe unakuja kuifuatilia, wewe ni nani? Unaona?
Yeah.
Hata Nyarugusu vinakuanga. Mtu anakufa, watu wanasema huyu mtu hajakufa huyu.
Yeah. Tufuatilie, yeah.
Huyu mtu bado yuko hai, mniruhusu mimi tu.
Au familia nasema achana na, yeah.
Nitaonyesha mwenye amewafanya. Watu wanasema abu ewe aje. Kama ni mimi ndio niko nasema vile, na mimi hata kama sio ndugu yangu tuta vita.
Yeah. Vita kabisa.
Vita.
Yeah.
Because mtu akienda tu kiuzembe uzembe, unajua huwezi kujua kesho italeta nini. Mwenye atakusaidia hawezi kujua.
Yeah. Ndio.
So kupoteza vijana hivi sio kitu mzuri. Mimi naomba tu vijana tukae pamoja, tuzungumzie haya mambo, tuone nini tunaweza kukifanya kwa sababu ya kuepuka hayo matatizo.
Okay. Yes, niko nahitaji labda una neno gani kuhusiana na hivi vitendo vinavyofanyika sasa? Unadhani shida ni nini kubwa sana kwa Wabondo kuendelea kufanya hivi vitendo? Na unadhani gisi hii kasi inaendelea vijana kuendelea kufariki namna hii, kwa hapo baadaye jamii yetu itakuwa namna gani? Tutegemee nini? Na kwa nini vitendo vinaendelea kufanyika kuliko hivyo kuacha kabisa yani kufanya mambo kama
Kusema ukweli, sisi tutakufa sana. Hiyo si umesikia?
Yeah, tutakufa sana, yeah.
Tutakufa sana. Yeah. Tutakufa sana kwa sababu
Yeah.
kuna watu wameshakufa. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Jean de Dieu. Yule jamaa mimi simfahamu, lakini nilivyoona tu biography yake, ile historia yake ile, nikasema tulipoteza mtu.
Ndio. Ndio.
I think alikuwa Michigan.
Yeah, Michigan.
Jean de Dieu, Jean de Dieu.
Yeah.
Ule nilivyosikia tu biography history yake, nikasema hapa tulipoteza mtu hapa. Unaona? Jean de Dieu hayuko tena. Ameshaenda. Haya. Sasa sisi huku bado tutakufa sana. Na kinachosababisha haya mambo yote ni katiba ya Marekani. Katiba ya Marekani inaruhusu watu kuheshimu asili yao. You know, we need to respect our culture. Serikali ya Marekani na katiba yake haitukatazi kutokufanya vitu ambavyo vinahusiana na asili yetu. Na vile vitu ndio vinatuponza.
Na through those things ndio maana tutamalizika hapa. Kwa sababu gani? Sasa hivi kuna mtu mmoja hapo anasema mumo tena mangoma kanisa brother, sasa hivi tuko na madhehebu makanisa hapa Marekani wako na ngoma kutoka Afrika.
Ngoma kabisa.
Ngoma, yani ile ngoma, to be honest, Marekani kuko ngoma tena nzuri sana.
Zile za asili ya. Yeah.
Kanisa ya Pastor Joshua pale ako na ngoma nzuri za huko Marekani.
Yeah.
Lakini wewe kwa nini watu wanasafirisha mangoma kutoka Afrika, ngoma zinakuja hadi Marekani? Why? Saa hii kuna watu wanapanda mimea nyumbani kwao. Ule watu babi ala bichinda mbo, I mean bichinda mboka.
Mboka, yeah.
Bichinda mboka na mbola, ule watu babi ala atundola, ule watu babi ala yangu.
Yeah. Yeah.
Marekani, sitaki kusema kwa nani, but tunaviona na macho yetu. Sasa wewe unajua ichinda mbuka ni dawa ya ayala, si ndio?
Yeah.
Alafu unajua ichinda mbuka na nani na mbola ni dawa za kivuvu, si ndio?
Yeah.
Alafu hiyo yango na ukichanga ni dawa ya homa.
Yeah.
Tunaita hayo magonjwa sisi wenyewe. Because ugonjwa unafanyanga hivi, ukiona dawa yake iko pale na ule ugonjwa unakuja.
Inakuja.
So kunakuwa vita kati ya ugonjwa na dawa yake. Sasa tutaisha kufa? Unafikiri tutaisha kufa? Hatuwezi isha kufa.
Hapana. Yeah.
Bado tutaendelea tu kufa tu. Kwa sababu gani? Kuna vitu tunajitengenezea sisi wenyewe. Wacha nikwambie, hawa watu wote ambao unaonanga hapa Marekani wanakufa na wanapelekwa hospitalini, wanaenda kufanyiwa autopsy, ile kuangalia mtu alikufa na nini. Hawa wazungu wanachanganyikiwa because mtu amelala akiwa mzima, yani wewe umeenda naye kukazi, amekudrive, anaenda kukuacha kwako. Hapa ina watu umbuka niyo lala nionge, toshimona na meshi bwana. Sawa sawa.
Yeah. Yeah.
Kuna wenye wanakufa, yani akipaki gari hivi anasema kabla sijaingia ndani ngoja nisome hizi message. Ile tu anasoma message yako tu hivi. Depart. Ameenda huyo, amekufa. Kuna mwingine tu anaingia tu munyumba yake anapigia mwenzake akisema nungili shilingi la mnyumba bino. Anaingia dusha, anajiosha, anaenda kitandani. Mke wake kula anamtengenezea chakula kama kuna mke, na wengine anasema nilale ile tu kulala tu. Asubuhi unasuka tu, rest in peace. Like to be honest kabisa. So wale wazungu wakienda kupima zile maiti hawapati majibu yoyote. Umeelewa, si ndio?
Yeah.
Na wakikosa majibu wanaangalia sickness history ya ule mtu. Ile historia yake ya kimagonjwa sasa.
Historia yake. Yeah.
Siku za nyuma alienda hospitali kutibiwa nini, kutibiwa nini, kutibiwa nini. Wakiona kile ambacho wao wanakiona ndio sababu ya kifo chake na yale magonjwa ambayo wanajua alikuwa anatibiwa haya relate, wanasema signal doesn't show anything, no response. Ina maana hakuna majibu ya autopsy kwamba mtu alikufa na kitu gani. Sasa siku moja hiyo kitu itakuja kutuumbua. Siku moja itakuja kutuumbua because the more people we lost, wale watu tunaendelea kupoteza poteza kupoteza poteza, na hao wazungu wanajifunza watu wanakufa na nini, hawapati majibu. Siku moja wataanza kutuita sisi wenyewe. Sio tunajuana.
Yeah.
Hebu mtuambie kwanza watu hilo wanakufa na nini, because wanalala wanaamka ni maiti.
Ndio.
What may be the problem?
Ndio.
Tutasema tu.
Kwa kweli kabisa.
Wewe si ungoje hapo.
Yeah.
Eto asili toki wana toki uchwa bute. Though uchawi haujulikani kwa serikali, lakini ndio hiyo kitu inawananga.
Ndio.
Unaweza kuwa mtu aje hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. So hapa Marekani sasa hivi kuna mtu ukivunjika mguu unakunywa dawa za asili
Unakuwa poa.
na unakuwa sawa.
Yeah.
Sasa wewe jiulize, mtu kama analeta dawa za asili, si anasikia mwenzake analeta dawa za asili, na yeye bado anaweza leta vitu vingine vya kuumizana huko, si ndio?
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mimi kitu ningeomba, the biggest problem ni division ya Mbondo Marekani. Hiyo tu ndio shida kubwa. Tatizo kubwa ndio hiyo division ya Mbondo Marekani, kwa sababu hao ndio watu ambao wangeongea kitu na wasikike.
Ndio.
Si umeelewa?
Ndio.
Because wao ndio wako overseas. Wao ndio, I mean, wao ndio wana oversee kila mtu.
Yeah.
Wao ndio wako juu ya kila kitu.
Ndio.
Federal au viongozi wa federal. Lakini kwa sababu wale viongozi wa hivi nakuambia hapa, kuna watu hawajui Ebela Mabwe, kuna watu hawajui Mkwala, kuna watu hawajui jamaa mwingine huyo mwingine mwenye aliingia siku hizi, sijui anaitwa nani. Hawamjui. Umeelewa?
Yeah.
Si Mkwala alikuwa Buffalo hapa.
Yeah, alikujaga hapa.
Tulikuwa naye kumsiba wa mzee Kura, alikuja kututia moyo pale.
Yeah. Wengine walikuwa wamjui, ndio.
Yaani hakuna hata mtu mmoja mwenye alisituka na kusema na yeye salimia president wa Ebondo Marekani ale hano. Hakuna. Tulienda mimi na kiongozi wa state Dodoli peke yake. Lakini kwa watu wenye wanajua kiongozi wetu ni nani na anafanya nini na tulimkubali sisi, nyumba ingejaa kwenda kumsalimia Mkwala. So hiyo ni tatizo kubwa tuko nayo. Kwa hiyo kama hawa wazee Wameshindwa kukaa pamoja na kutengeneza emu ya mbondo moja. Kwanza hizi shida kuna uwezekano wa kuendelea. Misiba kama hii kuna uwezekano wa kuendelea, na zaidi ya yote tutapoteza mambo mengi sana kama community Bembe ya Marekani. Because kuna yule mtu anataka kutumika na Wabembe. Wabembe wa wapi? Wa Mkwala ama wa Ebela Mapa? Andre Nchinda, mwingine ndo anaitwa Andre Nchinda. Ama ni watu wa Andre, si hivyo. Lakini kama tuko pamoja, wakiona mtu mmoja mwenye anatumeamua sisi atuongoze, wazee wakikubaliana huko, wakiona yule mtu wametuona sisi wote. Na kama wazee wameshindwa, vijana tukae pamoja. Mwingine akikufa kama Saint Stefani, akikufa pa, sisi tusiongee kitu, tunyamaze tu, tufuate jamaa amekufaje. Amini maneno yangu, pesa ambazo waimbaji tu wa gospel tumesha changa Marekani hapa ni pesa za kushughulikia msiba wa huyu jamaa, tujue nini kimemsumbua.
Ndio.
Tena mtu wa kushughulikia atatoka hapa Marekani kwenda kushughulikia Afrika. Because tunajua vipo, si ndio? Si ni asili yetu.
Ya, ni asili ya.
Tunajua vipo, si ndio?
Ya, ndio.
Lakini you know what? Zile pesa tutazibeba, tunapelekea familia yake. Wanafanya yale majukumu ya leo na kesho.
Leo.
Baada ya mwaka mmoja kila mtu anamsahau Saint Stefani.
Ya, ndio.
Sana kuwa ameenda.
Ndio.
Kuna jamaa mmoja alifariki. Alikuwa anaishi Kentucky huko. Anaitwa Raj Ndupashnidi. Raj, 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 Raj.
Okay.
Ulimsikia Raj, Raj? Na yeye alikuwa maarufu kidogo, unajua alikuwa MC hivi.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ule jamaa alikuwa na dreams nyingi sana. Ni mtu niliwahi kuishi naye mimi binafsi. Alitoka hapa akaenda Afrika. Alitoka Nyarugusu akarudia Marekani. Alikufa kwa ajali ya gari. Simple like that. Kirahisi tu. Sasa ukiangalia ajali yake yenye alifanya na ajali zenye sisi wengine tumeshafanya, alafu nachukua ule jamaa alikufa aje na mimi nilipona aje?
Yeah.
Lakini tunaelewa tu kama nilivyosema, mkono wa mtu ukishawekwa it's over, umeenda. Sasa sisi hatuwezi kuwa marafiki wa kuzikana, tunapaswa kuwa marafiki pia wa kushughulika wakati mtu bado ana magonjwa. Kabla ya mauti haijamkuta tushughulike. Nini kinamsumbua? Nini tunapaswa kukifanya juu ya kuepusha ule usumbufu kabla ya mtu hajaenda. Lakini akiwa ameshaenda hakuna kitu tunaweza kufanya.
Unaweza kufanya.
Unajua kuna hii inasemekana ya mali, watu wanasema mali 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 mali.
Yeah, ndio.
Ile nayo shida ni nini? Vijana tuko pamoja. Kama tukisema mali ziko mingi, tuache kuoa.
Ndio.
Tukisema sisi umepandisha bei, mimi na mtoto wako vimeisha. Kwani wazee watatusumbua? Hawawezi, na lazima watafanya kitu.
Yeah.
Lakini kwa sababu hatuko pamoja, lack of togetherness ina cause big weakness kati yetu, na tunakosa zile nguvu na tunashindwa nini cha kufanya. Kwa hiyo kitu naweza kushauri kama vile ulivyosema, kikubwa tu ni wazee kama wameshachanganyikiwa, wameshindwa kuja pamoja, watengeneze bondo moja, vijana tufanye hivyo.
Yes, yeah. Okay. Yes, hapo hapo kwenye umesema vijana hatuko pamoja. Nahitaji kufahamu sababu ni ipi vijana kutokuwa pamoja na kipi kifanyike sasa ili vijana wawe pamoja kama unavyoongea hivi.
Kwanza tatizo kubwa ya vijana kutokuwa pamoja, tumegawanywa na wazee.
Okay.
Sasa unajua sisi tuko bashilake bashilake. Kama mbungwe ndo anaongoza Babondo Marekani na kuna kiongozi wa vijana anaongoza siri fulani na ni mbungwe, sio rahisi kukataa kumfuata yule mbungwe mwenye anaongoza federal na afuate venye mtu anafanya vitu vya haki. Kama sisi New York tulisema hatuko ngambo ya Nkwala, hatuko ngambo ya Bela Mao, tunaishi sisi kama sisi until when they will come back together. Umeelewa, si ndio? Eh?
Ndio.
Kwa hiyo vijana wakisema kwamba sisi hatujali na upande wa nani wa Andre Nchinda ama upande wa Nkwala, sisi kama vijana tutajibeba sisi wenyewe hadi pale ninyi wazee mtakapokubaliana kufanya kitu kimoja, tutajiunga na ninyi. Wakisema hivyo, haya matatizo madogo madogo tutayaepuka. Tutayaepuka. Mimi najua hao viongozi wazee wanafanya vitu vizuri vikubwa, lakini kwa sababu hawavifanyi kwa umoja, wenye wanavifanyia wanaona wafanye hata kitu kimoja. Umenielewa, si ndio?
Yeah.
Sasa hivi tungekuwa tunavaa matriko iko picha ya Mkwala, tungekuwa tunavaa matriko iko picha ya Bela Mabwe ama Andre Nchinda. Lakini kwa sababu hatuwajui na hatujui kenye wanafanya na hatujui kwa nini wako pale, that's why nobody cares. Kwa hivyo mimi ningeshauri tu vijana tuachane na mambo ya wazee, tufanye yetu sisi kama vijana. Tukuje pamoja na tuangalie vile tunaweza kujitetea.
Okay.
Yeah.
Yes, nadhani umeongea mengi kwa uchungu mkubwa kutokana na hali inayoendelea hapa ya misiba, vijana wanazidi kupotea mmoja baada ya mwingine.
Hatari sana.
Mpaka vijana wana hofu labda tutamalizika wote. Neno lako la kukazia zaidi ni lipi kwa jamii sasa, ili tufikishe ujumbe kwao?
Neno langu mimi la kukazia ni kwamba kwanza vijana tuachane na mambo ya mkwala ebela mabwe na renchinda. Tukae chini sisi kama vijana.
Okay.
Tuzungumuze ya kwetu, tuone nini inaweza kuwa ndio chance. Tukikuwa sisi pamoja tutasaidia hata wenzetu wenye wako Manyarugusu na kambi zingine. Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu ile nguvu sisi tuko nayo. Tukisema kule Nyarugusu kukikufa kijana mwingine na pikipiki, ole wenu, tukute kule ni Mungu ndo amehusika.
Okay.
Tukikuta kuna mkono wa mwanadamu, kila aliyehusika atawajibika.
Okay.
Sasa sisi tuko Marekani, si ndio tumesema kuna kitu kitatushinda kufanya?
Hapana.
Hakuna. Si umeelewa?
Ndio.
Lakini kama hatuko pamoja, sisi hapa tutakufa na wenzetu kule wanakufa. Nyarugusu sasa bado mtu anakufa, anasubiria Ulaya kesho, kesho ndo apande ndege. Leo usiku nasikia mtu amekufa.
Alafu ile kauli wanaosema wazee ndo taifa la kesho itabaki na waachia wazee nafasi.
That's the meaning of hiyo, ndio maana ya hiyo. Kwa sababu gani? Tunakufa, wazee wanaona. Umeelewa?
Yeah.
Alafu vijana ndio nguvu kazi, ndio hao wanae. Wazee watafanya nini? Wazee unafikiri wewe, unafikiri wazee wataendesha matraki? Hakuna kitu watafanya. Wazee wenyewe wakienda mahospitalini hapo wanaangalia miaka yao, wanasema, wazungu wanasema huyu ni wakukufa tu huyu. Familia ina yetu inaambiwa mtu wenu mkuje muagane naye kwa sababu hatuone akiishi. Huyu anaweza kufa anytime. But kama ni kijana, hata wazungu wananungunikaka. Wanaangalia birth date yako, wanaangalia no, huyu alikuwa mtoto mdogo. What happened? Sasa hiyo vijana Marekani wanapigwa na madiabete. Marekani hapa vijana wadogo, unasikia kijana kuna diabetes, mtu ako na miaka 30 kidogo diabetes. From where? Yaaje kwanza? Unasikia kijana ako na cancer. Yaani vitu ukivisikia tu kwa mawazo ya kibinadamu, utasema there is something going on in our community. Kuna kitu kinaendelea. Trust me. Mimi vijana tusipokuja pamoja tutaumia. Na mawazo yangu mimi ni kwamba tukuje pamoja, tufanye kitu kimoja, tujadili haya mambo. Maisha ya vijana Marekani itakuwaje? Hata kama mambo ya pombe pombe hii ni vitu vya watu, mkae chini tu mnazungumza, mnaelekezana. Kunywa pombe sio vibaya, but tukunywe hivi, tukunywe hivi, tukunywe hivi. Sio kila mtu anaongea. Unajua ukiongea vibaya, ukishauri mtu vibaya anaona unamtukana, unamkosea heshima.
Yeah.
Lakini tukiwa na vikao vyetu kama vijana, tukawa tunazungumza mule, I think tutakuwa na hatua fulani tunaweza kufanya na watu wakaelimika. Na hilo mimi ndio ningesema kwa upande wa vijana, hasa kutekeleza jinsi gani ya kupunguza hii misiba ya kijingajinga kwa vijana.
Okay.
Yeah.
Nadhani ambacho kilikuwa kimenileta hapa ndo hicho umekiongea zaidi kuhusiana na hali inayoendelea mpaka inawapa watu wasiwasi. Watu wanaishi kwa hofu, kwa mashaka kutokana na misiba zaidi sana, vijana wanazidi kupotea mwingine baada ya mwingine. So labda una cha kuongezea ambacho maybe ungetamani ukiongezea pia?
Mimi kwanza nimeshukuru kwa nafasi na tumezungumza vya kutosha.
Yeah.
Kinachobaki ni kwamba kila kijana ambaye ataona hii video, at least tuone nini tunaweza kufanya kwa sababu ya hii misiba. Ndugu yangu, msiba ni mbaya sana.
Ndio.
Msiba ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukutenga na rafiki yako milele. Akienda huwezi kumuona tena.
Ndio.
Umeelewa, si ndio?
Ndio.
Msiba. Lakini kama kuna misiba ambayo sio makusudi ya Mungu, watu tujitahidi kwa tunatafuta suluhu. What is the cause of this? Hii msiba sio kusudi ya Mungu, umesababishwa na nini? Sio tu Mungu ametoa na ametoa. Kitu kinachotusumbua sisi ni Biblia. Sisi tumeshika Biblia tofauti na vile tunapaswa kuishika. That's our biggest problem. Hiyo ndio tatizo kubwa tulionayo. Tunaishika Biblia tofauti na vile tunapaswa kuishika.
Ishika.
Na kule kule kwenye Biblia ndio kwenye matatizo yamejaa. Kule kule kwenye Biblia kule ndio matatizo yamejaa. Kwa hiyo mimi kitu ningeshauri tu watu, sana sana vijana, because mimi najua wazee wameshajichanganya tayari. Wazee wameshajichanganya. Na kama wazee wameshajichanganya, vijana tunapaswa kukaa pamoja, tuzungumuze kama vijana, tuangalie nini tunapaswa kufanya ili kupata suluhu Dhidi ya hii misiba ya kijingajinga hii. Huyu jamaa Stefani, jamaa ameenda, tufanye nini? Tufanye nini? Jamaa ameenda. Kuposti rest in peace, kuposti sijaamini kabisa macho yangu, kuposti manyimbo ya nini haitoshi.
Mhm.
Lakini sasa tuangalie wale ambao wamebaki, tunaweza fanya nini ndio wasikufe kama wengine? Sawa, kifo kimeandikwa, hatujakataa wala hatujasema mtu amerogwa, lakini tunapashwa kuchunguza nini ndio chanzo cha misiba ya kizembezembe kama namna hii, na hiyo ni kitu ambayo itatusaidia sana. What may be the cause of this kind of death? Tukishaona sisi vijana ndio sababu, tutajirekebisha then. Umeelewa? Na tukiona kwamba kuna tatizo liko nyuma ya hii misiba yetu sisi vijana, tuangalie hilo tatizo tutalishughulikiaje.
Mm. Okay.
So na mimi nafikiri hicho ndo naweza kusema.
Niseme asante kiongozi kwa muda wako. Yeah. Yes, watazamaji wa Didas TV. Nadhani mmetufuata mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Nilikuwa nimekuja kumtembelea kiongozi wetu wa BABONDO Buffalo upande wa New York, na ameongea mengi kwa uchungu kuhusiana na vifo zaidi sana kwa vijana. Nadhani mumemfuata vizuri. So nitakukumbusha, endelea kutusupport, kutufollow na endelea kusubscribe kwa update nyingi kibao za kijamii na mbalimbali za dunia utazipata hapa Didas TV.